Karibu sana mwana Azam FC TV kwenye kipindi chako pendwa cha Azam FC TV. Usisahau ni hapa hapa Azam Sports 1 HD ya Azam TV.
Go, give me ball. Give me ball. Give me go. Go, go, go. Go. Ready. Go. Go back. Go. Okay.
Tunaanza kipindi chetu hii leo kwa kutazama mambo kadha wa kadha yanayohusu maandalizi ya msimu mpya, yani pre-season 2024-25. Azam FC iko kwenye maandalizi ya msimu mpya wa 2024-25 na hii ni kwa ajili ya kujiweka sawa kwa kuanza msimu mpya. Maandalizi haya yameanzia viunga vya Azam Complex Chamazi. Hii ilikuwa ni wiki ya kwanza na baadaye kuingia kwenye ardhi yenye marashi ya karafuu na utalii mwingi, yani Zanzibar. Kocha Yusuf Dabo anazungumzia sababu ya kuweka kambi Zanzibar ikiwa ni hatua ya pili ya maandalizi ya kuelekea msimu ujao.
Leo tumefanya mazoezi kwa mara ya kwanza hapa Unguja kwenye viwanja vidogo hivi vya Amaan ambavyo vina hadhi ya kimataifa kwenye uwanja mpya huu uliokarabatiwa. Niko na kocha Dabo hapa ikiwa ni pre-season ya klabu yetu ya Azam FC kuelekea msimu ujao, na leo amemaliza session ya kwanza jioni hapa, session ambayo imechukua takriban saa 2 na dakika 10 mpaka kukamilika kwake. Coach, ça va?
Oui, ça va, ça va et toi?
Très bien. Umesikia Kifaransa changu. By the way, it's good to be back in Zanzibar. The pre-season is going really well. What are you looking here at Zanzibar?
It's a very, very important period for our team. And we have new players. They need also to connect with the former player. And the kind of situation can be favorite for them to build up the relationship between them. And like you know, the last season we did our pre-season in Tunisia, and this season we decide to come the second step in Zanzibar before to go in Morocco.
Okay.
Yeah, and in Morocco the work will be very hard. So we need to give them to announce, the hard working who with them in Morocco.
Yeah. You are marinating the chicken before you barbecue it. Anyways, coach, I'm tired of answering this question. Swali ambalo mmekuwa mkiniuliza watu wengi kwamba kwa nini Azam FC imeingia kambini mapema kuliko klabu yoyote, kwa nini usajili umekuwa kimya kimya tu hivyo, yani watu wametangazwa wameenda. Nafikiri kocha atakuwa na majibu sahihi zaidi. I'm tired of answering this question. Why did you start the pre-season early?
No, it's not early for me because we start the season, the competition, 8 August, I think, about for the Community Shield. So if we start 4 weeks before, it's not early. You know, the good preparation, normally the time to have a good preparation, normally it's 6 weeks before the first game in competition. So it's not early if we have just 4 weeks.
Okay. So far since you started, how do you find your team? Do you still think they're still in shape?
No, they progress. We have some new players, and they start to adapt. Some of them they adapt. I can see they adapt fast, but some of them they have some difficulties to adapt. But it's normal. It's normal because we start To working just 1 week, and I think until end of this month, everybody can adapt about our game project. Okay. The most important thing is their quality. They have quality, technical quality. After the other things, it's my role, me and my staff, to improve them.
Thank you very much, coach. But if they don't respect us?
We force them to respect us.
Wakati kikosi cha Azam FC yaani wanalamba lamba tukiwa visiwani Zanzibar kwa ajili ya kujiweka sawa na kuendea msimu mpya, hivi ndivyo namna kikosi cha Azam FC kikiwa visiwani Zanzibar kilivyojinoa kwa ajili ya msimu mpya. Kikosi cha kocha Dabo baada ya kukamua siku 4 za mazoezi ya nguvu kiwa hapa visiwani Zanzibar kimeandaa mechi moja kirafiki na timu ya Zimamoto, na ni mechi ambayo imepigwa uwanja uliofanyiwa marekebisho wa Amaan Complex. Nikuhakikishie uwanja huu ni miongoni mwa viwanja bora tulivyonavyo Tanzania. Huu unatajwa kama mchezo mahusus wa duru ya kwanza kabisa kwenye kujipima. Mchezo huu ulipigwa dhidi ya Zimamoto ya Zanzibar kwenye uwanja wa New Amaan Complex. Umetamatika kwa Azam kuibuka na ushindi wa magoli 4. Walioingia kambani ni yule yule Faila Sofi Faisal Salum Abdallah aliyefunga mara 2 na striker mpya Terminator Gladiator El Diablo Jonier Blanco. Kinara huyu raia wa Colombia alifunga goli lake la kwanza kwenye mchezo huu likiwa ni goli bora unalotamani kuliona, yaani acrobatic. Sio kufunga tu, hata kuzungumza ni mtu smart sana kichwani. Msikilize Mkolombia Blanco akizungumza baada ya kucheza mchezo wa kwanza kwenye jezi ya Azam FC.
Blanco, today you have played your first game and you have scored 2 goals. How do you analyze the match personally as your performance?
Okay. Blanco, hoy teu primeiro partido com o equipe e tu hizo dois gols. O que tu pensa de este partido?
No, pues feliz, contento, la verdad, conociéndome con mis compañeros, esperemos que este solo sea el comienzo y esperemos seguir así.
Very happy with all the players, feeling we stay together in next game also.
For the first time he's playing in Tanzania. The opponents, the type of game, it seems like the game is too physical. Has he seen maybe anything different from the game he used to play back home in Colombia?
Hablou que é a primeira vez que tu está jogando aqui em África, o adversário é muito distinto, é mais forte, é contacto. Como é a comparação com o futebol de Colômbia?
No, creo que son más fuertes, en la parte física entran un poco más duro y bueno, hay que ir acostumbrándose a eso y poco a poco irle cogiendo el ritmo al torneo local.
Em África, el player is more strong than Colombia e he need adaptation game by game for this different situation.
Baada ya mchezo, kocha Dabo amezungumza na mashabiki wa Azam FC juu ya mchezo wenyewe. Kikubwa zaidi sio kuhusu ushindi, bali alichokuwa anakitafuta kama mwalimu kwenye mchezo husika.
Mchezo wa kirafiki umetamatika hapa dhidi ya Zimamoto. Sifa ya timu za Unguja ni kuweka mpira chini Falsafa ambayo anajaribu kuifanya kocha Dabo baada ya mchezo huu na ushindi mkubwa ambao haujalishi sana zaidi ya kile ambacho anakitafuta mwalimu kwenye maandalizi ya kuelekea msimu ujao. Nafikiri ndio swali kubwa ambalo tunataka kumuuliza coach. Could be another team that you could play with here in Zanzibar, but you chose specifically to go with Zimamoto, and one of their best significances on the pitch is that they play ball too much and their game is a little bit tough, yeah? What were you looking at this friendly game here today?
The behavior of my players. We start again the season, and after holidays, after 1 week on the pitch with the player, with a good working, we need the kind of game to check their behavior, their mindset. And I think, like you said, the game, it was tough, especially in the beginning, during maybe 25 minutes. We have some difficulties to install our football because we have some new players and they did to find the good adaptation. Okay, and with the kind of game, their teammate can help them to adapt, to understand our game project. And after 25 minutes, I think some of them, they start to understand, and it was good.